Letu la leo na ujumbe wa somo letu unasema nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Na andiko letu kuu linatoka kwenye Mathayo 6:21.
Biblia inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Amen. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Wakati nasoma hili neno, nilijiuliza kwa nini mwandishi alisema hazina yako itakapokuwako na moyo wako ndipo utakapokuwako. Kwa nini hakusema na macho yako yatakapokuwako? Kwa nini hakusema? Kwa nini hakusema na macho yako ndipo yatakapokuwako? Kwa moja kwa moja inatuonyesha moyo unabeba vingi. Moyo unasema kitu ambacho hata kinywa hakiwezi kusema. Moyo unabeba furaha ambayo inaweza isionekane kwa macho ya nyama, lakini moyo unaweza kubeba maumivu yasiyoonekana pia hata kwa macho ya nyama. Na ndio maana ikatuambia kuwa hazina yako itakapokuwako na moyo wako ndio utakapokuwa. Sadaka ni nini? Sadaka ni nini? Sadaka ni shukrani, uaminifu juu ya Mungu wetu. Sadaka ni shukrani, uaminifu juu ya Mungu wetu. Kuna sehemu inafika unajikuta huwezi kuomba, lakini sadaka yako inasimama kukutetea. Sadaka yako inasimama kukuongelea. Kile kilichojaa moyoni mwako, sadaka inaweza kukiwakilisha. Sadaka ni harufu nzuri mbele za Mungu. Wafilipi 4:18, Mtume Paulo alisema 4:18.
Inasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi.
Amen.
Biblia inasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Amen. Kumbe kuna sadaka yenye kibali na isiyokuwa na kibali. Tunajifunza nini hapa? Nilijifunza kitu kidogo hapa ambacho kiliujenga moyo wangu. Nguvu ya sadaka, lakini sadaka yenye kibali. Kuna wakati huwa tunatoa kwa mazoea, tunatoa kwa sababu ni utaratibu wa kutoa kama kanisa au kama huduma. Lakini kumbe kuna saa inatakiwa tutoe cha thamani ambacho kinagusa moyo wa Mungu na kinaweza kutetea tena, narudia pale pale, sehemu ambayo hatuwezi kuomba, sehemu ambayo hatuwezi kusema, sehemu ambayo tumekata tamaa. Ile sadaka uliyoitoa ya thamani unaweza ukamkumbusha nayo Mungu. Naomba nitoe mfano kidogo. Kuna mwaka mmoja kwenye huduma fulani kulitangazwa kujengwa kanisa. Kulikuwa na huduma lakini kanisa lilikuwa halijakamilika. Tukatangaziwa kuwa inatakiwa kuanza msingi, hiyo ndo hatua ya kwanza, hatua ya pili itakuwa nguzo, na hatua ya tatu paa na vingine. Nikasikia ndani yangu kuchangia hatua zote za ujenzi. Sikuwa vizuri kifedha. Mtumishi wa Mungu alipotangaza kuwa next week tunaanza ujenzi na atakayebarikiwa kutoa atoe kile ambacho anaweza kutoa. Sikuwa na fedha. Nikatuma ombi, wamama wanajua vikoba, mkopo wa dharura. Nikapata mkopo wa dharura, nikatoa.
Nilikuwa sina, nilikopa na nilitakiwa kurejesha, nikatoa. Nikaenda awamu ya pili, nikafikia kwenye nguzo. Sikuwa nimelipa lile deni, nilikuwa nimelipa kwa kiasi, kwa hiyo bado nilikuwa naendelea nalo. Lakini nilikuwa na kiasi fulani kwa ajili ya jambo fulani. Nikamwambia Mungu, na hii natoa kwenye nguzo. Wakati natoa nilikuwa nasemea, nilikuwa namwambia Mungu, kumbuka kuna wakati utafikia msingi wangu unaweza ukayumba, wewe simama kama msingi utakavyokuwa imara. Nilipofikia kwenye nguzo nikatoa, nikamwambia Mungu, wakati ukifika nikikosa bega la kuegemea kwa ajili ya kulia, nguzo hii isimame kwa ajili ya kunitetea. Sadaka yangu nikasema, Mungu kumbuka, nilikopa, sikuwa na hela, sadaka ya maumivu, lakini nilithamini, nilitoa cha thamani. Ikafikia kwenye paa. Nikawa bado kama mambo yameingiliana ingiliana, kwa sababu kuna madeni, kuna ile nilitoa nikaiweka hapa. Nikatafuta sadaka nikatoa, japo kidogo ya juu haikuwa kama ambavyo nilikuwa nimetegemea, lakini nilitoa. Nikamwambia Mungu, kwenye maisha kuna jua na mvua. Jua likinipiga sana sitaona mbele, lakini pia nikinyeshewa sana nitapoteza direction. Ikifikia wakati nikahitaji uwe kivuli changu, paa la hii huduma likasimame kunitetea. Nikaenda ikapita. Baada ya muda fulani kama mwaka hivi, nikapitia kwenye shida fulani, nguvu ya kuomba ikawa hamna. Yaani inafika wakati wa kuomba ni rabasatari mpaka kuna kucha, huna nguvu ya kuomba, msaada ni Roho Mtakatifu tu. Nikamwambia Mungu, kumbuka, nasimama leo kama Hezekia, kumbuka kuna siku nilitoa sadaka yangu, sina nguvu ya kuomba leo. Si ulisema sadaka ni kama manukato? Si ulisema hazina yangu itakapokuwepo na moyo wangu ndipo utakapokuwepo? Kumbuka sadaka yangu na itakabali. Watumishi wa Mungu, nilijikuta nimevuka kwenye ile situation pasipo kutarajia. Mungu aliniletea msaada pasipo kutegemea. Nataka kusema nini? Wakristo, naweza nikasema hasa sisi walokole, hatuna utoaji. Wenzetu wa dini sio waombaji, ila watoaji. Watoaji sana. Ukisoma Malaki 3 mstari wa 10, 3:10.
Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Amen. Amen. Hapo hapo. Mkanijaribu. Mkanijaribu. Rudia tena.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Rudia mstari wote.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mkanijaribu. Labda mimi naweza kuwa sijasoma Biblia vizuri, lakini naona tukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna sehemu Mungu ameruhusu kujaribiwa isipokuwa kwenye Malaki. Kwa nini alisema tumjaribu kwenye matoleo? Kwa hiyo kumbe kuna saa baraka haziji kwa maombi tu, lazima kuwa kuna nguvu ya matoleo. Ila sisi tumekuwa wachoyo. Sisi sio watoaji. Kwa asilimia kubwa ya sisi walokole sio watoaji. Wenzetu wa dini naona hawainvesti sana kwenye kuomba. Sisemi kuwa maombi sio, yani sio kitu kizuri. Kuna sehemu maombi hayatakiwi. Lakini when it's come swala la baraka ni kwenye utoaji. Unaweza kuwa unapitia changamoto fulani na ukaona hii labda kwa namna moja au nyingine ukahisi, let's say kwa sisi wafanya biashara au hata wafanyakazi pia, Mwaka 2008, 2008, 2009, King nakumbuka alikuwa yuko darasa la pili, huyu kijana wangu aliota, lakini hakujua maana ya ndoto kwa sababu alikuwa ni mtoto wa grade 2 kama sikosei, au grade 1, grade 2, grade 2 au grade 1. Akanifuata asubuhi, ananiambia, "Mami, mami, nimeona nipo wazi." Tulikuwa tunamfundisha akiwa mtupu aseme wazi, asitamke yale maneno magumu. Kwa hiyo akasema nimejiona nipo wazi, hasemi nimeota. Nimeona nipo wazi, nipo shuleni, alafu wenzangu wananicheka. Alafu wananicheka, wananiangalia private part yangu wananicheka. Yeye alikuwa ananihadithia kama kitu kaona, lakini mimi nilishtuka. Na ilikuwa ni mwezi wa mtihani. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6 kwenda wa 7. Nikaomba, lakini nikaomba, yani nilikuwa kama nimevunjika moyo fulani hivi. Kwa hiyo niliomba, lakini sijui nitumie lugha gani, lakini yani niliomba, yani niliomba tu kama kukataa. Sikuwa na nguvu ya kuomba, yani design kama ile ndoto ilinichapa fulani. Nikamwombea, ye hakuwa anajua maana yake. Lakini nilikuwa najua ni roho ya aibu. Utupu ni aibu. Sikuwa na nguvu ya kuomba. Usiku wa siku hiyo nikaota mimi. Yaani hiyo ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili sasa. Nikaota nimeenda shuleni kwa mtoto kuchukua matokeo. Nilipofika mwalimu akafunika karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa 92. Akachomoa karatasi imeandikwa 61. Nikamuuliza, mbona nimeona hiyo uliyofunika chini ndo kama matokeo ya King, nimeona jina? Akaniambia, no mama King, no, ya King ni hii. Na nikamwambia naomba listi ya watoto ya darasa, yani nione amekuwa position gani. Nakuta King amekuwa wa mwisho kwenye ile karatasi, nikashtuka. Jumatatu King anaanza mtihani. Sikuomba kwa mzigo. Yani ilikuwa kama imeninyong'onyesha, yani kama nilikubali, yani nilikubali kwa maumivu, yani niliona yani anyway basi. Naongelea sadaka. Mtoto akaenda akafanya mtihani. Siku nafuata matokeo nakutana na ile 61. Alafu mwalimu ashtuki. Nakumbuka alikuwa ni Mkenya, dada moja anaitwa Liz. Nikamuuliza, haya sio matokeo ya King ya kipindi chote uko nayo, mbona kama ushtuki? Yaani mbona kama unaona ya kawaida? Ah, no mama King, watoto wanapanda na kushuka hivyo hivyo. Lakini nikasema hata nikimuelezea anaweza asinielewe. Nikasema hii tayari ilikuwa ni sign. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikaingia kwenye maombi ya toba na rehema, toba na rehema, toba na rehema, toba na rehema. Ikafika mwezi wa 9, ile kitu ikawa bado inanitafuna. Lakini kila nikitaka kuomba naona nguvu ya kuomba sina. Nikiingia kuomba na nena tu, na yani sitamki. Roho Mtakatifu akaniambia andaa sadaka. Kuna mtumishi mmoja akawa ametangaza maombi kwa ajili ya uzao. Ilikuwa inaitwa Mother Altar. Nikaenda, nilibeba sadaka yangu ile kwa mzigo. Yaani siku hiyo sasa ndo niliomba. Yaani nilipofika siku hiyo kwenye hiyo mkutano ndo niliomba sasa. Nikaomba, lakini nikamwambia Mungu, yamkini maneno hayatoshi. Naomba hii sadaka ikavunje kila nira na kila kilichosimama kama kipingamizi na uharibifu, sadaka hii ikasimama. Mtoto akafanya mtihani. Nikapata matokeo. Kupata matokeo nakutana na A ya 92. Nikamwambia Mungu asante. Kumbe sadaka inasimama kutetea. Kumbe sadaka inasema. Na mifano mingi. Nataka niwape tena mfano mwingine. Yale maombi ya kimya, yani yale maombi ya, mnaelewa waombaji nikisema napenda, yani napenda nisimame kuomba na msikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Yani nikitoka naogopa hata kukanyaga madhabahu, na amini kukanyaga ardhi. Na hiyo ilitokea nikiwa binti wa miaka 17.
Nakumbuka nilikuwa na mfungo fulani wa siku 40. Nilikuwa binti mdogo. Kwa kila jioni nilikuwa naenda kanisani. Zikawa zimebaki siku 3 kumaliza yale maombi. Nikasema hizi siku 3 nitakaa kanisani. Siku natoka nilikuwa naogopa hata kukanyaga ardhi. Ndo hayo maombi ambayo nayatamanigi mimi. Kwa hiyo kujitoa sio kwa sadaka. Yamkini uchumi kwa wakati huo hauruhusu. Lakini basi kuna ujenzi kanisani. Hatujaweza kuchangia mfuko wa simenti, lakini labda kuna issue ya kusogeza kitu fulani, kuwapikia labda mafundi, kusafisha pale ambacho pametumika. Ni kujitoa kwa ajili ya Bwana. Tujitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana ili isimame kama sadaka siku ambayo mioyo yetu haitaweza kuomba. Amen. Kwenye pointi nyingine, na nafikiri ilikuwa ndo pointi yangu ya mwisho. Ilikuwa pointi ya 4, sadaka huweza kubadilisha moyo wa Mungu. Ilikuwa ni pointi yangu ya mwisho. Narudi pale pale, tujitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini inapokuja swala la sadaka tumheshimu Mungu kwenye hilo. Tumheshimu Mungu kwenye hilo, kufanya sawa na mapenzi yake kwa wakati ambao tumekusudiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tumshukuru Mungu. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tutafuatisha maneno ambayo nitatamka kwa ajili ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele.
Baba, katika jina la Yesu.
Inaweza kumbadilisha Mungu. Sadaka inaweza kumbadilisha Mungu. Hii tunasimamia Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Huyu tunamwongelea Hezekia.
Biblia inasema siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa.
Amen.
Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana amesema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Amen.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Amen.
Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla ya Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nimekuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Amen. Amen. Kumbe sadaka sio fedha tu, hata kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Si tunafanya kwa ulegevu.